Ali Kitaka alisema hali hiyo ni kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na shughuli nyingi ili wasiwe na muda wa kuingilia mambo kama vile matumizi ya madawa ya kulevya na ujangili. Miongoni mwa talanta hizo ni michezo ya soka, urembo wa mavazi na mitindo kwa ujumla.
Dhumuni langu kwanza kuanzisha hii kabisa, kuanzisha hii mambo ya tournament. Vijana wengi wako na talanta lakini hawaonekani na hakuna mtu ambaye anaweza wasponsor. Na mimi kama Ali Hamis Kitaka, kwanza either niwe chairman ama nisi, lakini vijana hawa nitawasponsor vile ninavyowasponsor wale vijana wangu wa Likoni.
Akiongea wakati wa kuzindua mchakato huo katika uwanja wa michezo wa Changamwe, Kitaka alisema vijana walio katika mpango huo wataleta mabadiliko katika jamii kupitia kwa maarifa ambayo watapata.
Mpira ni kazi, kwa sababu watu wengi wanatajirika kupitia huu mpira, na si mpira peke yake. Mimi niko tayari kusaidia katika wote ambao wenye talanta zao, wote nitawasaidia. Kuna pia tuna ligi ya wasichana ambayo tunataka kuianzisha, kwa sababu mimi ni mmoja wapo ambao nishatoa vijana wengi ambao kwa sasa hivi kuna mwanalima dogo ambayo sasa hizi yuachezea attack.
Kitaka alisema wakfu huo umekuwa katika mstari wa mbele katika kampeni ya upanzi wa miti kabla ya kuanzisha mpango wa kukuza talanta, akiahidi kushirikiana na serikali ya kaunti ya Mombasa katika kukarabati viwanja vilivyo katika hali mbaya sawia na kujenga uwanja wa kisasa katika kaunti hiyo.
Such talent ya vijana sisi ndio tumeanza vile alivyotuelezea, alituambia tuje tupande miti. Tulianza na kupanda miti, tushapanda miti nafikiri sub county kama 3 4, na sasa hivi tutaendelea kupanda miti, na sasa hivi tunaangalia kujisi tutakuza vipaji vya vijana.
Msemaji wa vuguvugu la Voice of Mombasa Movement Michael Naso alisema mchakato huo utawasaidia vijana pakubwa katika kukuza talanta. Mildred Odinga akisema watazindua mchezo wa soka kwa kina dada, urembo wa mavazi na mitindo mwezi Machi mwaka huu.
Sasa hii tumefikia era ambayo hata talanta yako ndio inaweza kuwa kipato chako. So lazima tuweke focus kubwa sana kukuza vipaji vya vijana.
Wakati wa shughuli hiyo kulikuwa na mchezo wa soka wa kuanzisha rasmi mchakato wa talanta wakfu wa Kitaka. Frederick Wambua, Undugu TV.